Tumeenjoy ngoma mpya kabisa mjini ambayo ni Ex Wangu. HAMISA MOBETTO ni bidada ambaye anakuja kwenye industry anatoka. For the first time today kwenye Leo Tena, kama ulipata fursa ya kusikiliza interview yote, basi ulisikia baadhi ya maswali ambayo alihojiwa. Katika swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na yeye kuingia kwenye lebo ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, ambayo inabeba wasanii wengi chipukizi. By the way, WCB tunajua haiwezekani kwa sababu ya Diamond Platnumz, ni kitu ambacho HAMISA MOBETTO hawezi kufanya, lakini kwa upande wa Konde Music Worldwide amesema inshallah kama vitu kama hivyo vitatokea, basi hana budi, inabidi tu afanye kazi, kwa sababu anachotakiwa kufanya ni kukuza mziki wake, kuendeleza moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakipenda na kukitamani for a long time, though hajaweka wazi kabisa kama yeye ni fans wa upande gani wa Konde Music ama yuko upande gani, lakini by the way tunajua katika industry na wasanii wa kibongobongo utimu tunataka tuue, lakini yeye amesema yuko tayari, so tutegemee lolote kama basi Konde Music Worldwide wakiamua basi kuweza kumchukua HAMISA MOBETTO na kumweka kwenye lebo yao, basi hiyo itakuwa imepita kabisa, lakini hatujajua huo mziki utakuwaje, kwa sababu tunajua huwa hapatoshi, panakuwa ni panono tena panene zaidi. Lakini pia tukija kwa upande wa Whozu ambaye sasa hivi anaonekana kuwa na ukaribu na baadhi ya wasanii wanaopatikana katika lebo kubwa tu, tunaizungumzia lebo ya Wasafi Classic, tumemuona hata katika pita pita za comment posti zake utamkuta WCB yupo, lakini pia na Said B yupo. Sasa kuhusiana na hilo la kwake pamoja na Whozu, leo amefunga na akasema kabisa ya kwamba hajawahi hata siku moja kuwa na ule ukaribu tena ambao alikuwa nao mwanzo pamoja na Whozu kipindi kile anafanya sensema vitu kama hivyo, unaona. Sasa akasema kabisa kwamba kama ni kazi watafanya, lakini ule ukaribu wa awali ambao ulikuwepo mwanzo kati yake na Whozu, tukawa tunaona mapicha wanacheka wanaenjoy, hatutakaa tuone tena, na hatujajua sababu, hajatoa reason. Lakini pia akaja akazungumza na mambo mengine mengi, na kiukweli sisi pia tukapata vitu vingi sana vya kuigundua na tukabaini baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayasikia tu kwenye story za carpet huko ambazo zina uhalisia. MOBETTO akaweza kukanusha skendo nzito kuhusiana na yeye hapo kwamba MOBETTO jamani, mbona hili shape vipi, unaona? Sasa ametoa ufafanuzi juu ya tuhuma hizo na kusema kabisa kwamba kila mtu anasema lake. Kuna wengine wanasema navaa kigodoro, ila baadaye wakaja kubadilisha na kusema nimetengeneza shape. Wengine wanasema live ni mbaya bora kwenye picha, na wengine wanasema kwenye picha mbaya bora live. So hayo ni maneno na sijatengeneza shape. Wanaonijua toka zamani ni mashahidi wa hilo, ndivyo ambavyo amezungumza HAMISA MOBETTO. By the way, ukimwangalia kweli bidada mashallah sasa hivi sio haba, na tumeona pia hilo, lakini amefunguka kuhusiana na shape, lakini pia akafunguka kuhusiana na Whozu, lakini pia kuhusiana na kuingia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Itakapombidi basi hana budi kuingia na kuwa kwenye chama la wana, ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza. Cha muhimu ni usimamizi wa muziki wake, lakini pia na kuendelea basi kujinoa na kujifua ili akae sehemu ambayo inastahili. Wewe unaweza kudondosha comment yako, unahisi HAMISA MOBETTO akiingia Konde Music Worldwide atamweza Anjella kweli, ama Anjella atabaki pale pale on top? Kwa sababu tunajua Wasafi kuna wadada wawili ambao wako kwenye muziki, tuna Queen Darleen alafu tuna Zuchu. Queen Darleen kama vile hayupo tena, yani tumempoteza kwenye ramani, lakini kwa upande wa Zuchu ndiye tunamsikia sasa hivi. Kwa hiyo tumempoteza ambaye alianza, Queen mwenyewe ambaye alikuwa pale for a long time. Sasa tukija kwa upande wa Konde Music Worldwide, Hamisa je ataweza kumng'oa Anjella naye ampoteze kama ilivyokuwa kwa Queen Darleen na Zuchu? Hatudhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea, kwa sababu Anjella ana uniqueness yake na ana vile ambavyo anaimba muziki wake, yani uko unique, ukiangalia jinsi ambavyo anakuja mashairi, kuimbaji, yani ana vocal, unajua ile inatokea kwenye koo. Mimi nimeamua kusogezea hiyo story kuhusiana na HAMISA MOBETTO. Sasa hivi amekuwa headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hashtag ex wangu, lakini pia ametuchongesha mchongo kuhusiana na yeye pamoja na Konde Music Worldwide. Kumbe haina kabaya, yani yeye ni fresh tu, tena anapenda muziki wa Ibra ile mbaya. Mimi ni tena wako ni anafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.